Assalamu alaikum Tanzania. Dabi ya Mzizima Azam dhidi ya Simba Sports Club imeibua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii, huku Jemedari Saidi akiibuka kuwa miongoni mwa watu ambao wanasemwa sana na wachambuzi wa soka la Tanzania. Jemedari baada ya Zaka Zakazi kumwambia kwamba yeye ni mchambuzi, yeye ni mwandishi wa Azam ambaye hajaajiriwa na Azam, Jemedari anajibu, naomba kukuuliza Zaka Zakazi, vipi kwenye ile vita ya kupigania haki ya Faisal Salum Abdalla ambayo baadaye nyinyi Azam Official mlifaidika? Nilikuwa mwandishi wa Azam ambaye sijaajiriwa Azam au ilikuwaje? Manake wewe umeajiriwa Azam na hukuthubutu kukenua domo lako kwa lolote katika ile, hata kama ulikuwa unajua lolote. Vipi leo tukisema kuhusu wengine tunakuwa waandishi wao? Be careful with your step as you can't control the waves. Bro, you are welcome. Ni baada ya Jemedari Saidi kusema kwamba Simba Sports Club walistahili haki kutokana kwamba Pa Omar Jobe alichezewa penati ndani ya eneo la hatari, na Azam TV kwa kuwa wana unasaba na Azam Media Group wakaamua kupiga kimya hilo tukio, kitu ambacho kilipelekea taswira nyingine kwenye mitandao ya kijamii, watu wakaamini Azam TV wanaipendelea Azam FC. Ndipo akaibuka Zaka Zakazi ambaye ni afisa habari wa Azam akasema Jemedari Saidi ni mchambuzi wa Azam aliyeajiriwa, lakini ni mtu ambaye anafanya kazi nje ya Azam TV. Kwa maana Jemedari Saidi ni mchambuzi wa soka Tanzania, kila anachokisema yeye ni kutoa maoni kuhusu wapi wamekosea, ni wapi kanuni hazijatekelezwa. Sasa katika hilo unakuja kufahamu ya kwamba Jemedari jana kusemea Azam FC na kuisemea Simba Sports Club, leo hii wanamuweka katikati, wanamfanya kitoweo, na anamjibu Zaka Zakazi kwamba kama unakumbuka alikuwa anaipigania haki ya Faisal Salum Abdalla ambapo walikuja Azam wao wakanufaika, lakini leo hii Zaka Zakazi anamwambia Jemedari ni mwandishi aliyeajiriwa Azam, ni mwandishi wa Azam ambaye hajaajiriwa na Azam. Zaka Zakazi alisema wakati Ramadhani Kayoko akifanya hivi, Jemedari Saidi alijiita upofu na kujiweka bize kupambana na waamuzi wanawake. Hakusema lolote hata neno moja kuhusu matukio haya, bali mitihani ambayo waamuzi wanawake walikuwa wanafanya. Leo hazungumzii tena ile mitihani, kahamishia vita kwenye unasaba wa Azam FC na Azam TV. Kumbuka haya ni matukio ambayo yaliwahi kuikumba Azam FC katika mchezo wa Azam dhidi ya Simba, kwa matukio ambayo Azam alitakiwa kunufaika kwa mkwaju wa penati, na wenyewe pia mwamuzi alikuwa ni Ramadhani Kayoko na hakuwapatia Azam penati. Jana amewanyima Simba penati. Sasa mambo yamekuwa mengi aise, sijui hili game litaisha vipi, lakini vita ya Jemedari Saidi na Zaka Zakazi siku zote huwa anashinda Jemedari Saidi bin Kazumali Mtipa, the voice of voiceless. Sasa sijui hii kama Jemedari ataweza kutoboa, kwa maana tayari ameitwa yeye ni mwandishi wa Simba ambaye sio mwajiliwa wa Simba Sports Club. Je, we kama mdau wa soka Tanzania una maoni gani kuhusu hiki ambacho anakisema Zaka Zakazi kwa Jemedari Saidi?